Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, niazime dakika zenu chache tukumbushane maneno matukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu al-anbiya'u la yurathu malan dinaran wala dirhama. Mtume anasema manabii hawarithiwi dinar wala dirham, yani hakuna nabii aliacha shilingi kwamba watu wake watarithi ama umma utarithi. Walakin al-anbiya, lakini manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala yurathu ilma, tunarithi kutoka kwao elimu. Sasa hapa tuko na urithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa urithi huu wa Mtume una faida kuu kabisa kwetu sisi na katika maisha yetu kwa jumla. Na yale maneno niliyokusudia kuyasukuma kwenu leo, ikiwa leo ni siku yetu ya darsa ya alamul jinni wa shaitan, lakini kutokamana na ahwal mbalimbali, natumai kuna Jumamosi kama mbili ama tatu ambazo hatukuweza kuendelea na darsa kama hiyo, lakini leo insha Allah tutakumbusha hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadlu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yenyewe tunazungumzia fadhila nne za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faida nne anazozipata muumini Muislam wakati anapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sala moja. Faida ya Muislamu atakapoitamka swala ya Mtume moja tu, ana faida nne anazipata alizozigusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, man salla alayya min ummati salatan, yule atakayeniswalia mimi katika umma wangu huu swala moja tu, mukhlisan min qalbihi, tena kwa kusafisha kifua chake, yani akawa mtu ametamka salatu ala nabii ndani ya moyo wake, sio ile ya kelele Allahumma salli sallim alayhi, watu wanaangalia huku yule anaangalia huku. A, mukhlisan, Mtume anasema mtu aswalie Mtume tena ndani ya moyo wake kwa heshima ya hali ya juu, kwa unyenyekevu wa hali ya juu, akifahamu kwamba matamshi haya ama swala hii ni adhim na anayeswaliwa ni kiumbe adhim aliyetukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wanawachuoni wakasema, ma an'ama Allahu, hajawahi kuneemesha Mwenyezi Mungu ne'matan, neema nzito zaidi, min irsali Muhammadin, zaidi ya kumtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani hakuna neema ambayo Mungu ametupa sisi, iwe una gari, iwe una nyumba, iwe una ekari milioni, neema zote hizo hazipiti kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu aliletwa Mtume rahmatan lil alamin, vilimwengu vyote vipate huruma ya Allah, wewe na mimi tupate pepo. Asingekuwepo Mtume tungeingia peponi na mlango upi? Tungeingia pepo ipi na mlango upi na kwa mafunzo gani? Kwa hiyo kutumilizwa kwa Mtume ni neema nzito zaidi ya kila kitu. Sasa neema yenyewe Mtume anasema, man salla alayya salatan, yule atakayenisalia mimi sala moja, mukhlisan min qalbihi, tena kwa utakaso kwenye moyo wake kabisa, amesafisha moyo wake, sallallahu bihi sallallahu alayhi bihi biha ashara salawati, naye Allah anamtakia mja huyu aliyemtakia mtume wake mema, Allah anamtakia mema 10. Yani wewe ikiwa umemswalia mtume mara moja, Allah anakusalia wewe mara 10. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, Mtume anasema warafa'ahu biha ashara darajatin, kisha Mwenyezi Mungu anamnyanyua Muislamu huyu daraja 10. Yaani kama ulikuwa gorofa ya kwanza unapelekwa gorofa ya 10.
Kama ulikuwa na nyumba moja unapewa nyumba 10. Tupige mfano huu kwa sababu tuelewe maana daraja ni nini. Kwa hiyo swala moja hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnyanyua mja huyu mara ngapi? Mara 10. Faida ya tatu, wakataba lahu biha ashara hasanatin, kisha Mwenyezi Mungu anamwandikia mema 10. Wewe uliyemswalia Mtume mara moja, Allah anakuandikia mema 10, kwamba umefanya wema mara 10. Mfano wake kama umeswali magharibi, umeswali magharibi 10. Kama umeswali isha, ni mfano kwamba umeswali isha 10. Kama umeleta istighfari moja, unaandikiwa istighfari 10. Kwa Allahumma salli wa sallim ala nabiyana Muhammad moja, unaandikiwa mema 10. Jambo la nne ambalo ni mwisho wa hadithi hii, Mtume akasema wamaha anhu ashara sayiatin, kisha Allah anamfutia huyo Muislamu mabaya 10, maovu 10. Yale majambo maovu 10 Allah anayafuta yote kwa sababu ya sala moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahihu targhib. Hadithi hii wanachuoni wa hadithi wanasema ni hadithi sahihi kabisa. Neno at-targhib maana yake kwa lugha ya Kiarabu ama lugha inayotumika kwenye hadithi, bimaana ni hadithi ambayo tunahimizwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Na ikiwa as-salatu ala nabii ni moja ya sababu ya mtu kufanyiwa wepesi wa maisha. Ukidumisha kumswalia Mtume, zile njia zako za mapato zinakuwa nyepesi, na hapo ndio kila mmoja anapalilia hapo. Kwa hiyo ili dunia ifunguke kidogo, harakati za uchumi ziwe nyepesi, ukitoka kwenye sababu ikawa nyepesi kupata, mswalie Mtume kwa wingi, mswalie Mtume kwa wingi, na utaliushuhudia hilo maishani mwako. Kwa hiyo mambo haya manne ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faida na fadhila za kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ama kwa ufupi, Allahumma salli wa sallim ala nabiyana Muhammad. Na swala hii imeletwa kwenye adhkaru sabahi wal masaa, zile dua za asubuhi na jioni. Mwisho kabisa unamswalia Mtume mara 10 asubuhi, unamswalia Mtume mara 10 jioni. Ukishafanya hivyo unapata faida hizi nne katika maisha yako na kesho akhera. Watukufu wa Islam, kwa usia huu mchache wa dakika chache, hadithi hii tuifanzieni kazi ili tupate fadhila hizi amim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.